Karibu sana kwenye Hali Ilivyo, eh?
Asante sana.
Shida ilikuwa ni mpango wa kando. Na ndo ameleta noma na kapedo imekwama.
Yaani nikipata mtu nikienda na yeye huwa haifanyi kazi.
Alan wakasatana malunu hata. What do you mean? What do you mean? What do you mean? Nataka alamakasatana.
Hebu relax, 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 relax. Ukiwa na nduru mingi kama daktari itanisumbua sana kupata, itanipa diagnosis yake mzuri.
Inanishtua, hii inanishtua.
Na ni karibu sana, ni Daktari Jalas, eh?
Okay.
Ati shida iko wapi?
Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi Mombasa.
Ulikuwa unafanya kazi Mombasa.
Niko na familia
Ndio.
na watoto.
Na watoto.
Ndio.
Huyu msichana tulikutana na yeye wakati alipokuja ofisini kwetu.
Okay.
Akanipata pale, akanituma nimtafutie kijana mmoja hapo ndani.
Ndio.
Huyu kijana alikuwa anaitwa Kaka.
Okay.
Lakini akinituma alinipatia namba yake ya simu ili nikimpata nimpigie kama nishampata hiyo kaka. Nikaenda, kaka alikuwa melini.
Sio Kakazema lakini. Oh, manake Kakazema wajua ametoka Digoland huyu pia.
Mchawi nambari moja.
Ni mchawi kabisa Kakazema, usimuone hivyo.
Mchawi nambari moja.
Yule ametoka Udigoni kwa wazee wa kaya kabisa, amekatwa, amechanjwa viwembe vya kila aina.
Ile ehe.
Anyway,
Nikampigia simu nikamwambia kaka nishampata, akaongea na yeye akamuita.
Ndio.
Sasa harakati hiyo akaanza kunitafuta, akanitafuta, akaniita kwake, nikaenda.
Okay.
Urafiki, nilipoenda kwake akanirasimisha tu, nikapata tushalala na yeye.
Akakulazimisha? Mbona unasema alikulazimisha?
Yaani sikuwa nataka, lakini sasa alisema lazima niende na yeye.
Okay.
Sasa tukaendelea tu hivyo.
Okay. Okay.
Ukaenda naye.
Ukasoma katiba ukafurahia.
Siku ya kwanza, siku ya kwanza, ya pili hivyo hivyo.
So ya pili ulilazimishwa pia siku ya pili?
Sasa nikiwa siku ya pili nilijipeleka tu mimi mwenyewe.
Ulijipeleka.
Ulijipeleka. Wacha kucheka bwana.
No, unajua no, Eric,
Tuko na tabu hapa. Si ndiye amefungua roho yake akasema mara ya kwanza alilazimishwa, siku ya pili alijipeleka mwenyewe.
ya pili alijipeleka, ulijipeleka mwenyewe.
Ehe.
Ndio?
Sasa ikawa nikienda pale nikija hata nikifika kwa nyumba najua niko na wife, saa zingine anahitaji haki yake, huwa akifika analalamika mbona umechoka hivi.
Ndio. Okay, ukifika
Sasa ikafika mahali huyu msichana
Ndio.
anipigia simu hata usiku kama hata saa 4, saa 5.
Okay.
Ananiambia unaitwa huko kazini. Sasa wife yeye anajua anaenda kazini, kumbe naenda kwake.
Okay.
Ikaendelea hivyo, ikabidi hapo imekuwa tu maji, ikabidi nikatoka pale, nikakimbia nikatoka Mombasa. Kwa hivyo nikaona kuliko niharibu ndoa yangu,
Ndio.
wacha nihame Mombasa, nikaenda home.
Okay.
Nilipotoka Mombasa after ya 1 week 2 weeks tayari hivyo hivyo akaanza kunipigia simu, nikamwambia mimi siko Mombasa, nishahama.
Okay.
Akaniambia sitaki kujua, akaanza kunitumanishia video za sex katika WhatsApp.
Okay.
Nikamwambia siji, akanitumania mpaka fare.
Okay.
Akaniambia fare ndio hiyo, nataka uje Mombasa.
Ukaenda.
Sasa sikuenda,
Ukaikula ile fare.
Ulikula fare?
Nikakula ile fare.
Okay.
Sijawahi jua kuna wanaume wanakula fare.
Sasa ni ile alinipigia simu
Ndio.
akiniambia kama wewe utajua hujui, utajua mimi nitakwendea kwa mganga.
Alikwambia kabisa? Okay.
Sasa nikienda sasa nikikaribu maybe nikipata sahii siko karibu na wife, mimi naishi kando na wife sahii yuko kando.
All right. Sasa uko wapi? Sasa uko mji mwingine?
Sahii niko sehemu nyingine.
Okay.
Sasa nilipata msichana mwingine juzi kujaribu yeye kitu ikakataa bana. Sasa nikashindwa wani kuna kulikoni.
Ah, labda hiyo ni mara moja tu Eric, si kwamba ati ni kitu labda ni wewe unajishuku tu, maybe umejaribu msichana mwingine yoyote ukaona ni hali ni hiyo hiyo.
Nilijaribu huyo nikawa hakuna. Halafu sasa ikifika yule usiku saa zingine nakuwa kama mwenye nimelala na mtu. Unaona?
Usiku inakuwa ni kama umelala na mtu.
Ah.
Ni kama umesoma katiba ya mtu.
Eh?
Ukiwa peke yako.
Eh, nikiwa peke yangu.
Unahisi ni kama umesoma katiba ya mtu.
Sasa mimi nashukuru huyo msichana.
Eh.
Halo.
Nakusikia?
Halo.
Tunakusikia Eric.
Tunakupata kabisa.
Halo.
Eric uko clear kabisa, endelea, tunakusikia.
Ongea tu.
Sasa naona huyu msichana yeye ndiye amenifanyia hivyo kwa sababu si alikuwa ashaniambia tayari.
So hebu nikuulize, eh?
Sasa nilikuwa nataka uongee na yeye, kama ni yeye alifanya hivyo, naomba kama ataweza niachilia itakuwa ni bora zaidi.
Hebu nikuulize.
Ungependa kuachilie.
Hebu nikuulize Eric.
Nasikia?
Eric unatusikia? Wewe ndio utusikii, sisi tunakusikia.
Oh, nasema
Eh.
itaweza kuwa huyu msichana yeye ndiye alinifanyia hivyo kwa sababu alikuwa ashaniambia.
Aha.
Sasa naomba umpigie simu. Mwambie kama ni yeye alifanya hivyo basi aniachilie.
Hebu nikuulize. Umejaribu kusoma katiba zingine 2, 3, 4 namna hii?
Zimekataa.
Zimekataa.
Kama mara mbili hivi nimekataa.
Mara mbili imekataa. Na isha kuingia kwa kichwa kwa umerogwa.
Kabisa, kwa sababu ikifika usiku nakuwa kama yule mwenye nimefanya sex na mwanamke na niko peke yangu.
So hebu ni pole pole. Ukiona katiba ndio hii umepewa kabisa, iko mbele yako na unasema bendera haifuati upepo kabisa.
Inakataa kabisa.
Mara mbili imefanyika. Na usiku ukiwa peke yako unajihisi ni kama unasoma katiba ya mtu. Unaamka asubuhi ni kama umechoka, umesoma katiba usiku kucha. Mungu wa Eliya shukisha moto.
Shukisha moto.
Mungu wa Eliya shukisha moto.
Ya shukisha moto.
Mungu wa Eliya shukisha moto.
Eli.
Hey! So tumpigie simu kwa sababu ya masuala mawili. Kwanza kabisa akuachilie ili ukipata katiba mpya uweze kusoma, si ndio?
Usome.
Na pili akuachilie asije usiku usiku pale kukuletea katiba usiku usiku mahali ulipo wewe unasoma katiba ambayo huioni, sio? Hii inahitaji Pastor Ng'ang'a kabisa. Lakini hata hivyo shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Umesema anaitwa nani?
Lilian.
Lilian. Yuko Mombasa eh?
Yuko Mombasa Kelly.
All right. Shikilia hapo hapo. Wewe anakujua kama Eric.
Eh, ananijua.
All right. Shikilia hapo hapo my friend. Wacha tuangalie tumtafute Lilian. Lakini ndo mimi naambia wanaume ambao wako ndani ya ndoa. Na nitawaambia leo na kesho na kesho kutwa na sitachoka kuwaambia kwamba tulia kwa katiba yako ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia uko nayo nyumbani.
ya nyumbani
Tulia, tulia.
Wachana na pupa.
Wachana na katiba huku nje utamaliza. Sasa haya maswala hayangempata Eric.
yapo,
Hayangempata Eric kama angekuwa ametulia nyumbani.
Kapedo imefungwa.
Sasa kapedo imefungwa, Hata kwa mke wake hawezi kusoma katiba.
haifanyi kazi. Mbum.
Usiku ukifika anasoma katiba ambayo haiko.
Asubuhi anaamka
amechoka. Sasa tulia nyumbani. Tulia nyumbani.
Lakini pia nataka kuongelesha Okay. Basi nimewacha Nimewacha.
No, ongelesha, no. Toa kauli yako. Toa kauli yako tukimtafuta Lilian. Unataka kuongelesha nani?
Pia msikuje sana hivyo mpango wa kando. Ukishajua wewe ni mpango wa kando. Unajua, ushajua wewe ni mpango wa kando.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Mtu amekwambia kuna bibi.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Usikuje sana.
Okay.
Ile nafasi kidogo ukipata tumia. Sasa ina kufungana tena ni ya nini? Unafungania nini sasa?
Unaendea bwana ya mtu kabisa, unamwendea kwa mchawi kweli.
Okay, Lilian, acha nimuongeleshe. Halo. Halo.
Halo.
Lilian, vipi?
Halo.
Mambo vipi Lilian? Ujambo?
Eh?
Hujambo dadangu?
Halo.
Halo, ujambo Lilian? Wanisikia?
Hai.
Wanisikia?
Halo. Eh?
Wanisikia?
Nakusikia, wasemaje?
Asante, asante mama. Mimi naitwa Alex.
Eh.
Alex Mwakideu.
Eh. Sasa
Tuko na Jalango hapa. Tuko fiti, hatuna neno sisi.
mko na?
Tuko na mimi mzee Jalasi mwenyewe jamani.
Eh.
Habari ya Mombasa dadangu?
Nzuri.
Mko salama, mmeamka vizuri eh?
Salama.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ebu nani Lilian eh?
Hmm?
Nimekuja kukuongelesha kwa niaba ya Eric eh?
Eh.
Eric anasema jamani, umfungulie njia.
Yualia.
Umfungulie njia jamani.
Ha?
Si alete pesa zangu basi.
Mwenzio Lilian yualia.
Yualia ukweli Lilian.
Jamani, mimi nakuomba tafadhali mwachilie jamani, nakuomba tu dadangu. Wamdai? Ah, mpigie Lilian tena. Wewe Eric unadaiwa pesa ngapi wewe?
Mpigie. Wewe uko na pesa ya Lilian?
Eh?
Uko na pesa ya Lilian ngapi we?
Yeye alinitumania 600.
Si umregeshe?
Sio mrejeshe, umesikia analia tu, wewe mrudishie pesa yake.
Alinitumania mpaka anya hiyo alinitumania kama fare.
Si umregeshe?
Usikule pesa wenyewe wewe.
Nirejeshe.
Hata kumbe haujafungiwa juu ya katiba.
Mregeshe pesa zake.
Kwa hivyo ni
Wewe ni mtu kumbe umefungwa kwa sababu wewe ni mwizi. Ni wizi tu ila hii wizi yako itakulemea sasa.
Anasema mregeshe pesa zake. We mregeshe, mtumie pesa zake tu, alafu mwambie nimekutumia pesa zako basi niachilie.
Nifungulie jamani.
Mregeshe hiyo pesa yake yote ambayo uko nayo. Hivyo ndo wanavyosema. Lakini tunamtafuta tena Lilian. Eh?
Wacha tujaribu tena.
Lilian?
Hata ongea na sisi.
Hataongea na sisi.
Hatatuongelesha tena. Nani we? Hebu mtumie nini yake kwanza? Pesa yake kwanza. Alafu kesho ukishamtumia tumpigie. Tuone kama amekuachilia.
Sasa tutajuaje kama amekuachilia?
Tutamuuliza kama sasa anaweza endelea na kazi. Unacheka nini?
Mkweo lakini.
Hii ndio process. Hii ndio process nataka ufuatilie kabisa, eh?
Okay, lakini amekula pesa zangu nyingi sana hivi.
Wachana na zako kabisa.
Eric, wachana na zako. Wewe mrudishie pesa yake. Kesho tutampigia tumuulize kama amepokea pesa zake
Okay.
na kama amekuachilia.
Sawa.
Atakaposema tu amekuachilia, wewe utaenda road test. Kama haitakuwa bado inafanya, basi itabidi turudi kwa Lilian sasa tumuongeleshe pole pole.
Okay, nimeshukuru kwa kuongea na nyinyi.
Asante sana.
Sawa, lakini mregeshe pesa zake leo leo sasa hivi eh? Ndio tuendelee na hii story kesho, sawa?
Mrejeshe. Wewe hujafungiwa chochote, wewe umefungiwa pesa.
Okay.
Wewe bora tu urudishe pesa, mambo yako itakuwa sawa.
Mregeshe leo leo. Yes. Manake amesema niregeshe pesa zangu basi.
Ndio kitu ya kwanza. Hey, watu kuwa na wasichana wagani hawa Mwakideu? Hii fare ilikuwa pesa ngapi? Umesikia?
600.
Can you imagine?
Shilingi 600.
Shilingi 600 unaenda unafungiwa kapedo kabisa.
Imagine. Kabisa?
Hata ujaribu haifuati upepo.
Kabisa?
Ukulizwa jamani ni nini? Oh, 600. Hata mwanamke mwenye uko naye akijua ati umefungiwa 600. Pia ni aibu. Rudisha hiyo pesa kisha baadaye uende road test, ikiwa sawa basi tutashukuru Lilian.
Ndio. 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 Kama haiko sawa tutampigia Lilian tena.
Jamani, lakini wanawake pia funganeni juu ya kitu ya maana pia. 600. Kwani hii dawa ya
Yaani uende paka kwa mganga kabisa kwa sababu ya 600.
hii dawa ni pesa ngapi?
Dawa gani sasa?
Ya kufungana. Kwani ni 50?
Ndio ufungiwe 600.
Lakini hata mimi sielewi hiyo, sielewi inafanywa vipi hiyo. Mimi sielewi kabisa, sijui hiyo dawa ni gani, sijui inapatikana wapi na iko namna gani. Mimi nashangaza kabisa mpaka sasa hivi ni kitendawili kwangu kwamba wewe katiba inaweza kuwa ndio hii mbele yako kabisa na wewe 000.
Unaiona na hakuna kinafanyika. Hauna rafiki yako mchawi to host hapa? Hauna rafiki yako mchawi?
Ni mtoe wapi?
Wewe unatoka Mombasa.
Labda nimuulize Kakasema. Kakasema hakika.
Ama tu host Kakazema.
Kakasema anajua.